Siku moja Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu, al-Khalifatu al-Khamis, alikuwa na safari zake, akapita katika viunga vya makaburi, watu wamezikwa, akashuka. Na Mtume ametufundisha tukipita makaburini, assalamu alaikum ya ahla alqubur min almu'minina walmu'minat au ahla ad-diyar, tusalimie pale, sababu ndugu zetu wale. Iko siku moja na sisi tutafika pale. Ikiwa kila siku tunafika kuwafikisha wenzetu, ipo siku na sisi tutafikishwa, sio kwa ajili ya kuzika, bali kwa ajili ya kuzikwa. Hilo likae vizuri katika akili yako. Wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu, utakapobeba kupeleka makaburini jeneza, tambua kwamba iko zamu yako inakusubiri siku yoyote, siku yoyote. Sasa zamani watu wema, mmoja alipita katika kuta la makaburi akaona pale katika lango lile la kuingia makaburini, kama muona kwerekwe pale kumeandikwa kunna kama kuntum, pale juu ameandika tulikuwa kama mlivyo nyinyi, imeandikwa ile salamu pale, naingia kaburini, kunna kama kuntum, sisi humu ndani tuliolala hapa, tumezikwa hapa, tulikuwa kama nyinyi, tunacheka, tunafurahi, tunahudhuria darsa, tunafunga, tulikuwa kama nyinyi. Akaingia zake kuzika, wakati anatoka akaona bango lingine limeandikwa wasatakunu kama kunna, na hatimaye mtakuwa kama tulivyokuwa, na mtakufa kama tulivyokufa, na mtazikwa kama tulivyozikwa. Ikawa ni darsa tosha kwake. Abdullahi Umar ibn Abdul Aziz kupita katika makaburi yale, fanazala min fawqi dabbatihi, akashuka katika kile kipando chake, wa anshada qaila, akasema maneno haya, yasikilize vizuri. Ataitu alqubura fanadaituha fa aina almu'azzamu walmuhtaqar wa aina almujillu bisultanihi wa aina almuzakka idha maftakhar tasawaw jami'an fama mukhbirun wa matu jami'an wa mata alkhabar faya sa'ili an unasin madaw ama laka fima mada mu'tabar taruhu wa taghdu banatu athara fatamhu mahasina tilka as-suwar. Fabaka radiyallahu ta'ala anhu hatta jatha ala rukbatayhi. Wakati anasema maneno haya, muarikhina wanasema akalia kilio kikubwa mpaka akadondokea katika magoti yake. Nini maana ya maneno tuliyoyazungumza? Ni abiyat, na hakuna mashaka yoyote juu ya baitun min al-abiyat zikiwa na hekima na mawaidha ndani yake. Hata Mtume sallam alikuwa anapenda na anasikiliza, na mara nyingine umwambia mtu hasa lete habari hizo katika abiyat. Katika hadithi al-Bukhari Mtume anasema inna minash-shi'ri hikma, minash-shi'ri hikma, miongoni mwa mashairi kuna hekima ndani. Hizi ash'ari tunazozitoa, abiyati ambazo unazisikia kutoka kwa ulama, kuna hikma ndani yake, kuna nini, busara ndani yake. Na ndio maana kuna hadithi nyingine anaipokea Imamu At-Tirmidhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuayidu Hassan ibn Thabit au yuayidu Hassan ibn Thabit bi ruhil Qudus, Mwenyezi Mungu anamtia nguvu Hassan ibn Thabit, mshairi wa Mtume, kwa huyu malaika Jibril.
Hina yunafih an rasulillahi au yufakhir, wakati anapotoa yale mashairi yake kwa ajili ya kumzungumza mtume au kumtetea mtume dhidi ya tuhuma anazopewa na makafiri. Wakati wa mtume, Hassan bin Thabit ilikuwa ni kama chombo cha habari, radio au television au gazeti katika dola ya Kiislamu. Kwa mshairi wa mtume. Mtume mwenyewe anasema yuayiduhu Allahu bi ruhil qudus, Mwenyezi Mungu anamsaidia huyu, anamtia nguvu huyu, maneno yake haya kwa Jibril, hina yunafih au yufakhir an rasulillah, wakati anapoifanya kazi hii kwa ajili ya dini. Hadithi nyingine pia anaisimulia Imamu Tirmidhi, Abdullah ibn Rawaha alikuwa mshairi wa Mtume. Siku moja Makka pale katika haram, anaanza kutoa abiyati na mashairi fulani fulani. Umar ibn Khattab akaghadhibika, akamwambia afi haramillah wa baina yaday rasulillah taqulu shi'r, katika nyumba tukufu ya Allah mbele ya mtume unatoa mashairi? Mtume akijibu nini? Da'hu ya Umar, khalli anhu ya Umar, fa innahu au inna kalamahu, maneno yake anayoyasema haya, maneno yake anayoyatoa huyu ya mashairi yake hayo, asra'u ilaihim au fihim min an-nibal, yanawachoma na yakwenda kwa haraka kuliko mikuki ambayo tunarusha katika sabili, ile mikuki yetu ile, basi haiendi speed kama maneno anayoyatoa huyu kuwafikia wale. Maneno yake yalikuwa nini? Akimzungumza mtume na kuizungumzia dini na kudefend dini ya haki. Amwambie mwachie, endelea. Watu unapotoa abiati za shairi usifikiri kama mtu hana la kusema au kuna mambo ya mchezo ndani yake. Ndani kuna hikma, kuna busara. Ndio maana watu wakubwa kama Umar ibn Abdul Aziz naye alikuwa anasema mara nyingine shairi, anasema ataitu alqubura fanadaituha, nimeyajia makaburi nikaanza kuita wito kwa waliolala katika makaburi yale. Aina almuadhamu, jamani, mliolala hapa yuko wapi aliyekuwa akitukuzwa mheshimiwa katikati ya watu, katikati ya miji, katikati ya jamii, katikati ya vijiji, mtu yoyote ambaye huko ala wajhi al-ardh alikuwa ni mtu mwenye makana katika society yake. Aina almuadhamu walmuhtaqar, jamani, mliolala hapa, hebu nionyesheni aliyekuwa akitukuzwa na kuheshimiwa yuko wapi? Alokuwa akidharauliwa na kuonekana si chochote si lolote yuko wapi? Wote wawili hapa, aina almuadhamu wa aina almuhtaqaru. Muadhamu yuko wapi? Mheshimiwa yuko wapi? Mdharauliwa yuko wapi? Wa aina almudillu bisultanihi, na yuko wapi yule ambaye huko alikuwa na nguvu, alikuwa na sulta, alikuwa na uwezo, akiamrisha nasikilizwa, akikataza nakasikilizwa, akisema mkamate wanakamatwa, lolote analosema amri yake ni hatari. Utasikia mheshimiwa akishasema jambo lolote litakalokuwa. Aina almuazzamu walmuhtaqar wa aina almudillu bisultanihi wa aina almuzakka idha maftakhar, na yuko wapi yule alikuwa akijifakhirisha, akisifiwa, akitakaswa na watu, watu wakimzungumza vizuri, alikuwa na sum'a njema, alikuwa na sifa kede kede, alikuwa wote hao wako wapi? Nataka nimsikie mmoja wao. Wa aina almuzakka idha maftakhar, akajijibu mwenyewe, tasawau jami'an fama mukhbirun. Huyo mheshimiwa, huyo mdharauliwa, Mwenye sifa nzuri nzuri, awe na sifa mbaya, awe ana uwezo, awe hana uwezo, tasawau jamian, wote wamekuwa sawa, wako hapa wamelala. Na makaburi ya Waislamu ndio utayaona hivyo, hakuna lingine lina marumaru, lingine limetiwa tiles kule chini, lingine tiles zake digital, lingine limepigwa simenti kidogo nzuri nzuri, lingine wote mchanga ndo ule ule, wote nyumba ndo ile ile, wote pahala ndo pale pale. Sema tasawau jamian, wote wamekuwa sawa. Almuazzam, almuhtaqar, almudillu bisultanihi, almuzakka, wote sawa. Alokuwa huko duniani ana kibanda, nyumba yake ndo hiyo. Alokuwa na palace, nyumba yake ndo hiyo. Alokuwa na majumba mengi, nyumba yake ndo hiyo. Alokuwa na watoto, nyumba yake ndo hiyo. Alokuwa hana mtoto, nyumba yake ndo hiyo. Alokuwa na mali, nyumba yake ndo hiyo. Alokuwa fukara hana kitu, nyumba yake ndo hiyo hiyo. Wote tasawau, tasawau jamian fama mukhbirun wamatu jamian wamata alkhabar, na wote wamekufa na habari zao zimetoweka. Wote wamekufa, wote habari zao nao zimekufa. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu, na inqata amaluhu inqataa khabaruhu. Lakini kuna watu hubakia bado wako hai, kama hawa tunawazungumza mpaka leo, mpaka leo habari zao zipo. Kuna watu wako hai lakini ni sawasawa kwamba wamekufa, na kuna watu wamekufa lakini ni sawasawa kwamba wako hai, wanatembea. Naam, ahyaun lakinnahum fi lhaqiqati amwatun inda nnas. Yuko mtu yuko hai lakini ni sawasawa kwamba kafa. Wa minan nasi man huwa mayitun wa huwa fi nnasi ahyau. Kuna watu wengine wameshakufa lakini bado yuko hai. Mtume wetu Muhammad, mtizameni kila wakati, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, malayina marratan ala malayini shifa. Na sahaba wake watukufu na wengine wema waliotangulia. Na wewe pia fanya mambo watu waje wakuzungumze kwa kheri. Naam, kuwa mwerevu. Zawadhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi wa ajsaduhum qabla alquburi quburu. Anasema wajinga ambaye yani uneducated person, ignorant, anasema kabla ya kufa huwa ameshakufa mwenyewe hajitambui, na mwili wake kabla ya kutiwa kaburini, huo mwili wake ni kaburi, huo mwili wake, hiyo bodi yako ndo kaburi. So wadhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi wa ajsaduhum qabla alquburi quburu, mili yao kabla ya kuzikwa ni makaburi. Tasawau jamian fama mukhbirun wamatu jamian wamata alkhabar faya saili an inasin madaw faya saili an unasin madaw ama laka fima madha mu'tabar. Anasema ewe mwenye kuniuliza, yoyote atakayekuwa akiwa ananiuliza kuhusu hawa watu waliokwisha kutangulia, faya saili an unasin madha, mzee fulani, bwana fulani, mesta fulani, dokta fulani, profesa fulani, faya saili an unasin madaw ama laka fima madha mu'tabar, ewe mwenye kuniuliza kuhusu hawa, hujatia akili tu ukapata mazingatio kwamba hawa hawapo, ufanye nini na wewe ujiandaeje? Mtume alimwambia msahaba Tariq, istaiddi lilmaut qabla nuzuli lmaut, jiandae na safari kabla haijafika. Mtume alisema maneno istaiddi lilmaut qabla nuzul, jiandae na kifo kabla hakijafika. Sio unaona unaumwa umwa ndo unasema jamani, sanda yangu mapema. Wala kujiandaa kwenyewe sio kwa sanda wala kaburi, tutakuzika tu. Hata kama tuko baharini hatuna nchi kavu, tutakuzika humo humo baharini kwa njia tunazozijua, utazikwa tu.
Lakini kujiandaa na mauti ni historia yako na mambo yako kuyatengeza, hata baada ya kuondoka wewe watu wakawa wanakuzungumza vizuri na umefanya vizuri, umeandaa huko. Ndio maana anasema almar'u hadithun ba'dahu fakun khaira hadithin liman wa'a. Mtu huwa ni historia baada ya kufa, itengeze historia nzuri kwa watakaobakia. Mpaka sasa hivi Omar ibn Abdul Aziz yuko kaburini pale anaongea na waliozikwa. Tasawau jamian, wote wamekuwa sawa. Fama mukhbirun wamatu jamian wamata alkhabar, na wote wamekufa na habari zao pia zimekufa. Inqatat anhum kullu shay. Faya saili an unasin madau, ewe muulizaji wa hawa watu ambao wamekwisha kuvuka, wamepita. Amalaka fima madha mu'tabar, hujapata mazingatio hapo? Hujapata ibra hapo? Ukienda kumzika mtu hupati mazingatio hapo? Na hususan mtu mwenyewe ikawa ni katika vigogo katika dunia, ambaye wewe ulikuwa unamwona ndo amefaulu, hana anachokihitajia, min maakulin wa mashrabin wa malbasin wa markanin wa maskanin, kila kitu anacho, lakini pia kafa. Alafu huku nyuma kaacha, ukisikia makampuni yake, ukisikia migodi alikuwa nayo, ukisikia vitu alivyokuwa investment yake, apartment zake, ukisikia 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 ukisikia, upate mazingatio yote bado.